Kenya, bara la Afrika na pia ulimwengu kwa ujumla ukitegemea taaluma na ujuzi wa wahandisi ili kujiendeleza na pia kuboresha miundo msingi. Katibu mkuu katika Wizara ya Uchukuzi Joseph Mbugua amefanya warsha na wahandisi ili kujadiliana jinsi ya kueneza ujuzi wao katika kuiboresha miundo msingi, hasa wakati huu wanasubiri warsha itakayojumuisha wataalamu kutoka kote duniani jijini Mombasa wiki ijayo.
That the world has been transformed by innovations in energy supply, industrialization, development of critical infrastructure. Engineering professionals, therefore, play an integral role in shaping our interaction with the world. The decisions that engineers make on a day-to-day basis have a range of environmental, social, and economic impact. It is therefore imperative that engineers and related professionals continuously engage and caucus through the scientific congresses such as the upcoming convention.
Kenya imetakiwa kujitosa katika mafunzo na uwekezaji wa kiteknolojia katika kazi zao ili kupata suluhu za changamoto za kiafya, kiufundi, mazingira na pia uzalishaji wa chakula.
Technological advancement has changed the way humans communicate, interact, and work. Kenya needs to adapt these rapid technological advancement to find solutions to some of the presenting issues the country faces, including food security, affordable housing, inadequate health care system, and adverse effect of climate change. Engineers are at the center of designing and implementing these development goals, which in our country have been crystallized with the government's bottom-up economic transformation agenda, the BETA.
Aidha, taasisi ya uhandisi husika pakubwa katika kukuza nchi kiuchumi na pia kijamii kwa ujumla kwa kutengeneza mazingira bora ambayo hueneza utangamano kwa urahisi. Ndiyo maana wakasisitiza kujitosa katika utafiti.
Engineers play a crucial role in the social, economic development of our nation because they plan, they design, and they oversee construction and maintenance of building structures, infrastructure, such as roads, railways, and even the energy infrastructure. And the contribution of engineers towards the betterment of humanity has seen the industry grow tremendously.
It will call for a lot of innovation and research so that we have a good use of our resources and we build a resilient economy and a more peaceful and equitable world.
Fredrick Wambua, Undugu TV.